SOKABET Weekly Show, karibu tuwe sote, na hii leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa NBC Premier League uliopigwa wiki iliyopita kati ya Simba pamoja na Young Africa, ambako Simba aliweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Mimi ni Monica na niko na Isdori. Isdori, karibu sana.
Shukran sana.
Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa nzuri, ilikuwa fupi, yani shwa shwa shwa, mambo yanaenda haraka haraka.
Yeah. Ukiangalia mashabiki wa Simba waliweza kutembea vifua mbele, huku Young Africa kidogo waliweza kuinamisha vichwa vyao, lakini ndio matokeo ya mpira bana, eh?
Yeah.
Ya, kuna kufunga, kuna kufungwa, lakini pia kuna kutoka draw. Isdori, ulikuwa uwanjani kwa hisani ya Sokabet. Tuambie mambo yalikuwaje?
Kwa hisani kubwa ya Sokabet tuliweza kutia nanga pale, tuliweka kambi pale kuanzia saa 2 asubuhi.
Yep. Yep.
Tulizungumza na watumiaji mbalimbali wa Sokabet, watu wanaobashiri kupitia Sokabet, lakini pia tuliweza kutengeneza marafiki wapya na watumiaji wapya wa Sokabet, na tulitoa zawadi kweli kweli kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hata kabla ya mchezo walifika.
Yeah.
Na tunawashukuru sana kwa kuwa walifika na tukazungumza nao, wakatueleza yapi wangependa kuyaona kwenye Sokabet, na sisi tukayachukua kama yalivyo na tutayafanyia kazi kwa upana ambao wao wameweza kuwasilisha kwetu. Kiufupi tunaweza sema ilikuwa ni vibe nzuri sana kukutana nao, na tunawashukuru sana kutoka kwenye uvungu wa moyo wa Sokabet.
Mwitikio wa watu ulikuwaje siku hiyo?
Mkubwa sana, mkubwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho na hadi kuelekea katika mchezo ulipokuwa unaanza. Licha ya kwamba kulikuwa kuna mvua, watu waliendelea kufika katika banda letu na waliendelea kupata huduma kutoka Sokabet.
Basi shukrani sana kwa yule yoyote ambaye aliweza kufika Benjamin Mkapa, lakini shukrani kubwa kwa yule ambaye aliweza kutembelea banda za Sokabet ambazo zilikuwa katika milango yote miwili, upande wa Simba lakini pia upande wa Young Africa. Isdori, wewe ulishuhudia mechi mwanzo hadi mwisho. Nini tathmini yako katika mchezo ule?
Tathmini yangu kwenye mchezo ule kubwa zaidi ambayo niliona ni vita ya kimbinu kati ya mwalimu Nabi na Robertinho, mmoja wa walimu wote wazuri, lakini kwa mchezo uliopita nafikiri vita iliwekwa wazi kabisa. Dakika ya mwanzo kabisa Robertinho alimaliza kwa kutoa upanga wake na akaimaliza Yanga kwa bao la mapema la Inonga. Nini nataka kusema ni kwamba katika eneo ambalo Yanga wamekuwa vizuri, especially eneo la kati, eneo la mabeki wa pembeni na hata winga wake katika kutengeneza nafasi. Siku ile Robertinho alifanyia assignment yake vizuri na hata wachezaji wa Simba walifanya kile ambacho mwalimu aliwaagiza wafanye. Unashuhudia kuna wachezaji ilibidi wakimbie zaidi kuliko wachezaji wa Yanga, ikiwepo pamoja Chama alikuwa anaonekana akimbia katika michezo iliyopita, lakini siku ya juzi alikimbia zaidi ukilinganisha na michezo mingine.
Mingine.
Kwa hiyo ni ufanyaji mzuri wa assignment ndio maana ukapelekea matokeo yale ambayo yalitoka, Simba akashinda kwa bao 2-0. Na pia nahisi na naona kabisa kuna eneo ambalo Simba pia nanyoa hakuweza kumakinika katika utumiaji wa nafasi. Huenda tungeenda dakika 45 za kwanza goli 4-0. Ya, sema ndio hivyo, mambo mengine ya soka yanaendelea. Lakini hata hizo goli zilizopata ni assignment nzuri kwamba ni ufanyaji mzuri wa assignment wa Simba, lakini pia Yanga imeonyesha kile ambacho wamekipata na ambavyo walifanya, walicheza vizuri. Shida ni kwamba walikutana na watu ambao walijiandaa zaidi yao wao.
Unafikiri kwamba Young Africa tumeona katika hizi mechi 25 26 za ligi ambazo tayari wameshazicheza wamekuwa ni vinara, wamekuwa wakiondoka na magoli, lakini unafikiri nini ni kwamba walifeli wapi?
Eneo la kiungo na eneo la winga ambalo kuanzia mabeki, fullback wake pamoja na hata mawinga wake, eneo ambalo Yanga wamekuwa wakitumia sana kutengeneza nafasi lilikuwa halifanyi vizuri inavyotakiwa, na si kwamba ilikuwa ni uzembe, hapana, ni maandalizi makubwa ambayo waliyafanya Simba kuikabili Yanga.
Kwa tathmini yako, kwa jicho lako wewe, unadhani ni mchezaji yupi wa Simba Sport Club ambaye aliweza kuonekana kinara au aliweza kuibeba timu kwa siku hiyo?
Inonga Mzamiru ni eneo ambalo Yanga walikuwa ni eneo ambalo ni tishio zaidi, lakini katika eneo la katikati Yanga haikuonekana tishio, na katika eneo la ushambuliaji kwa Mayele hakuonekana tishio.
Kwa nini?
Kwa hiyo nafikiri hao walifanya assignment zao vizuri, licha ya kwamba Simba kwa ujumla wake wote ilicheza vizuri. Nataka niseme Kibu. Ya, Kibu pia alicheza vizuri, anaonekana kuimprove kuanzia alivyokuwa mwanzo na hadi sasa.
Yeah, hayo ni mawazo yake Isdori, anasema bana, Young Africa walizidiwa kimbinu dhidi ya Simba, lakini ndio matokeo kama nilivyosema mwanzo, si ndivyo? Weekend hii hapa Simba pamoja na Young Africa wakiwa wanashiriki katika michuano ya kimataifa, Young Africa akiwa katika kombe la shirikisho, lakini pia Simba akiwa katika ligi ya mabingwa Afrika. Weekend hii hapa wote wanaenda kukutana. Ukiangalia Young Africa atakuwa na Rivers United huku Simba akiwakaribisha Wydad Casablanca. Unafikiri nini tathmini yako katika matokeo ambayo tayari wameshapata upande wa debi ya Kariakoo yanaenda kuathiri nini katika hii michezo?
Ni matokeo sahihi kwa pande zote mbili kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Matokeo ya ushindi yataipa confidence zaidi Simba kuelekea mchezo huo, lakini pia matokeo ya kupoteza yataipa mwamsho zaidi na kuwa makini kwa klabu ya Yanga kuelekea katika mchezo wa kimataifa. Unaambiwa sehemu ambayo unakuwa comfort zaidi ni sehemu hatari zaidi. Kwa Yanga hiki ambacho wamekipata katika matokeo ya dabi yanawaamsha kwamba huenda hata hali hii inaweza ikatokea Lagos. Kwa tuwe nayo makini na wanaweza wakafanya vizuri. Mimi naamini katika michezo ijayo timu zote mbili za Tanzania zitafanya vizuri.
Unadhani mfano tukizungumzia upande wa Young Africa, ukiangalia wanakwenda kukutana na Rivers United na ndio wale ambao waliweza kutoa hatua ya kwanza kabisa walipokuja kukutana. Utofauti wa kikosi hichi cha sasa na utofauti wa kikosi ambacho kilitolewa na Rivers United ya misimu ile, unaona kuna utofauti yoyote?
Utofauti mkubwa, maturity kubwa sana imeongezeka kwa Yanga. Kwa hiyo nafikiri hata matokeo yatakuwa tofauti sana. Na japo kuwa na wenyewe Rivers ligi yao sasa iko active tofauti na ilivyokuwa kipindi kile wakati wa corona. Nafikiri na naamini kwamba bado mechi itakuwa nzuri na Yanga huenda akavuka katika stage hii.
Yes. Na hayo yamekuwa ni maoni ya Isdori ambako ametoka kuzungumzia kuhusiana na utabiri wake kuelekea mechi kubwa kabisa weekend hii hapa ambako Simba atawakaribisha Wydad Casablanca, lakini pia Young Africa basi ataweza kuwafuata Rivers United. Na hii hapa ilikuwa ni SOKABET Weekly Show, lakini jambo la kukusini kwamba endelea kutumia huduma zetu za Sokabet, tembelea tovuti yetu ambayo ni www.sokabet.co.tz. Lakini wewe ambaye unatumia simu ndogo basi usisahau kubofya nyota 149 nyota 35 alama ya reli ili uweze kuamua ushindi wako na Sokabet. Halo, habari Bwana Danford?
Salama.
Salama kabisa. Mimi naitwa Monica, napiga simu kutoka kampuni ya kubashiri inaitwa Sokabet. Bila shaka wewe ni mteja wetu.
Ndio.
Bwana Danford, unapatikana mkoa gani?
Mbeya.
Unapatikana Mbeya.
Ndio.
Yes, lengo la kukupigia simu ni kukupongeza kwa sababu wewe umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekwenda kugawana milioni 17 za mchezo wa Zeppelin. Hongera.
Okay, shukrani.
Asante sana. Ulikuwa unafahamu kwamba Zeppelin ilikuwa ina jackpot kubwa ambayo ililipuka siku kama mbili zilizopita?
Hapana.
Ulikuwa ufahamu?
Hapana, ndio umenijulisha sasa hivi.
Ulikuwa ufahamu kama umekuwa mshindi ama umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekwenda kugawana milioni 17 iliyolipuka kutoka kwenye mchezo wa jackpot ya Zeppelin?
Nilipata taarifa ameshinda milioni 10.
Ndio.
Ndio.
Ulikuwa haufahamu kama kulikuwa na jackpot ya Zeppelin kutoka Sokabet?
Hiyo nilikuwa nafahamu, kuna siku nimecheza nikapata jackpot ya milioni 10.
Kuna siku, yani hii ni mara yako ya pili unapata jackpot ya Zeppelin.
Ni kama ni jackpot ni mara pili.
Ya jackpot. Kwa hiyo ulikuwa unafahamu, si ndivyo?
Ndio.
Aisee, hongera sana, hongera sana. Unajisikiaje baada ya kuwa mshindi? Kwa sababu kwenye ile milioni 17 wewe ndio umechukua kiasi kikubwa, wewe ndio umeondoka na milioni 10, wenzio umewachia milioni 7.
Najisikia furaha.
Aisee, hongera sana. Wewe ni mchezo wa tofauti na Zeppelin, ni mchezo wako mwingine pendwa kutoka Sokabet ni upi?
Ni Zeppelin tu.
Yaani wewe unacheza Zeppelin tu?
Ndio.
Aisee, umepanga nini umepanga kuitumia vipi hiyo milioni 10 kwa sababu sio ndogo eh?
Ndio, nilikuwa nataka ninunue kiwanja.
Aisee, hongera sana. Sokabet tunafanikisha malengo yako. Bila shaka ulikuwa ni miongoni mwa malengo ya mwaka 2023 kumiliki kiwanja.
Ndio ilikuwa malengo yangu kwanza.
Na tayari Yes, na tayari Sokabet tumeweza kukukamilishia baadhi ya lengo ambalo ulikuwa nalo 2023.
Kujenga. Ndio.
Hongera sana, naendelea kushiriki michezo ya Sokabet kwa sababu Zeppelin kama unavyojua Zeppelin ya jackpot, yani ya jackpot ya Zeppelin basi huwa haijulikani ni muda gani inalipuka. Ndo kama hivi bahati yako basi umeweza kuondoka na bahati yako kutoka Sokabet.
Okay, shukrani.
Unaambiaje watu wa Mbeya kuhusiana na michezo ya Zeppelin kutoka Sokabet?
Wabeti, wabeti ni kweli.
Sawa sawa. Basi shukrani sana, nikutakia wakati mwema Bwana Danford.
Okay, shukrani.
Asante.
Haya.
Sokabet, amua ushindi wako.